So sad at the rate yenye tunapoteza watu, especially sisi watu ambao tuko huku Gulf. Juzi tumepoteza dem anaitwa Sara. Sara alikufa akiwa Ajman. Before alikuwa anaishi Internet City. Then hapo ndo tulipata details zake mob, then akahama akaenda akakemboi, I mean akaenda Ajman, unfortunately akasuccumb to death. But of late tumepoteza watu, and today let us be very straightforward and very open. Hatutaki kusugarcoat anything kwa sababu the more mnafanya mnasema ati oh, hatuongelei mtu amekufa, sijui hatuongelei nini, the more inazidi kufanyika. How many people tumezika? Not Qatar, not Saudi, si hapa Dubai, si hapa Sharjah, si Abu Dhabi. Like pombe, guys, me I'll be very frank with you. Ukinywa pombe na usikule vizuri utakufa. Hakuna kitu ati utagonjeka, utakufa. That's what I'm trying to tell you. You will die. You will die. Simple. As kama let's say for instance hii ni ya juzi, unaona tu mdema alikunywa, alipiga tu maredo zake vizuri akalala na hivyo ndo hakuamka. Ile scene ya ilikuwa ya Qatar, machali pia alienda tu akapiga mamkebe zake vizuri akakaa place alikaa hivyo ndo alienda. Ile kesi ambayo ilikuwa hapa Alkhail Gate, wale machali wawili walipiga tu mamkebe zao vizuri pale mchangani, mwingine akajiekelea hivi ndio akaenda, mwingine alikuwa amekaa after one week tena hivyo ndo akaenda. My dear, hii pombe si supu, hii pombe iko na ma chemicals. So mkitaka kunywa hii pombe bila plan au kuli, hakuna activity yote unafanya mwili at least ichangamke. The same thing happened to ile wale wajafilia dem na chali. Dem na chali, chali yake ndo alianza kwanza, walikuwa tu watu wa kushinda pima. Wamekata, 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 chali alipatikana tu hapo kwa pima amelala na ameenda. Demu pia kusikia news, kwa sababu demu pia alikuwa pia ni mtu wa kukata, akashikwa na shock. Sijui, I don't know what happened, pia alienda kukata pia yeye ndio hivyo akazima. So we are trying to sensitize our youths, especially we who are working outside the country here, kwa sababu huku pombe is very much affordable. Kama huku, yani huku best yako anaweza kutolea form from mtu hata hujui, umempata tu hapo, anaweza kutolea form kwa sababu akiona 50 hizo ni mkebe karibu 10 akiwa na 50, so atakwambia chukua hizi tatu. Wewe sasa unachukua, haujakula hata uwezi mwambia mzee, si unibai unishikie hata shawarma kwanza nikule. Wewe unachukua tu unaanza kukunywa. It doesn't happen that way. We are trying to sensitize our youths. Please, we are tired of losing youths outside here. Hii kila time kuchanga kuchanga kupatia watu wa home stress. Watu wa home wanajua umetoka home kuja huku kubetter your life, kubetter their life as well. Then wana kureceive kama parcel, we ni maiti. It's really really traumatizing. Now you can imagine the parents of this lady mwenye ambaye amekufa juzi wanasikiaje? Kwa sababu I called them, I called the dad, I got the number and I called the dad. You could hear the voice, yani hao watu wako traumatized, like wanaanzia wapi? Hakuna, walisema hakuna hata mmoja wao mwenye ashawahi kuja huku, hakuna mmoja wao mwenye ashaenda ng'ambo, so wanashindwa wanaanzia wapi? So guys, let's not give the people back at home stress. Sisi ndio tunawapatia stress kwa sababu wewe ukishafika huku kukata si mbaya. Watu wanakata, watu wamekata mpaka wamezeeka, watu wanapiga sherehe huku nje, but piga na plan. Kula chakula yako vizuri, hakikisha kuwa ukishakata maji yako bado still next day unaenda kazi yako kama uko na kazi, ama kata siku ambayo uko off. Hiyo ndio kitu mwambianga watu. Kama unajua kesho uko off, leo enda ukule semolina yako vizuri, kula na kuku yako, kata kata juu next day uko off utalala. But sasa shida ya Wakenya pia huku tunakatanga, unasahau hata kazi, unakata unaanza kutusi mpaka mabeshte zako wenye ambao wamekushikilia mkono. Ukishakata wewe ni madrama kupigana na huko hawapendi vita, mara mmeitwa karao, mmeshikwa deportation ya. Sasa unashindwa sasa hizi ni gani? No? So guys, please let's start just sensitizing each other kwa hii pombe si supu na si mbaya kukata, but kata na plan. Kula kwanza ndio ukate. We are losing too much of our people outside here at a very high alarming rate. It makes us sad. Ya, kila siku ni WhatsApp group yote tutakuadiwa ni matanga, matanga, matanga. Tuna feel vibaya sana. Mtu ambao anafurahianga matanga ni mchawi tu. Na madevil worshippers, but wengine hatufurahiangi matanga. Tukiona watu wanakufa hivi left, right and center, especially hapa nje, we feel so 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 bad, like what's really happening, what's really happening, and it's something which we can control it. Yeah, share this video to anybody mwambie unajua anakata, mwambie atakufa. Simple. Kama anakata na hakuli, mwambie atakufa. Usi sugarcoat anything. Mwambie bro ama sis utakufa. Juu siku hizi si machali peke yake wanakata, mademu wanakata hata kushinda machali, sababu demu kuitiwa form ni rahisi sana.
Chali by the time uitoe form ya kwanza, kama wewe utatoa ya pili, utaitiwa ya tatu. But mdem anaweza itoa form daily, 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 daily. So please guys, just try and talk to our people. Hii pombe si supu. It's really sad, it's really saddening us kwa kila siku WhatsApp group za matanga, matanga, matanga.